Ni katika sherehe za shukrani za Askofu Mkuu wa Jimbo la Nairobi Dr. Mary Nzyoki baada ya kuhitimu na shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Catholic jijini Nairobi. Sherehe hii na iliongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki aliyemsifia Dr. Mary Nzyoki kwa kutia jitihada na baadaye kufanikiwa katika masomo yake.
Daktari ambao ameipata academically, akasoma degree ya kwanza, ya pili, ya hiyo ya tatu ndizo ziko hapa hapa, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tupigeni makofi. That is a journey. Na kila moja hapa iko hours ya sleepless nights. Hii ya hapa hata COVID ilitatiza, lakini hiyo safari yote Mungu amemuonekania.
Safari yake Askofu Dr. Mary Nzyoki imelinganishwa na mwanamke mmoja aliyepoteza shilingi yake miaka ya jadi na kuanza kuitafuta, ikizingatiwa wakati huo ilikuwa na dhamani kubwa sana. Baada ya kuipata, aliandaa karamu na kuwaita marafiki wake kusherehekea kwa pamoja wakimshukuru Mwenyezi Mungu.
Akaamka, akainama, akapiga magoti, akatafuta, akafagia kila mahali kuitafuta. Alipoiona, kwa sababu ilikuwa ya thamani kuu, Biblia inasema alifurahi sana. And she wanted to fulfill the same text ya Zaburi 105, because she wanted to make it known to others so that they can celebrate together. Na ndio sababu inasema ya kwamba aliwaita marafiki zake, akawaita pia majirani, na wote kwa pamoja akawaandalia karamu, wakamsifu Mungu, wakamshukuru. And that is the same essence that has brought us together here. Tuje kusherehekea.
Baada ya kuhitimu na shahada ya uzamivu, sasa ameweka bayana kuwa atajitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli, na pia kutumia ujuzi aliopata kuiboresha kanisa la Mungu na pia jamii kwa ujumla. Hapa pia akiweka wazi shida alizopitia wakati alipoanza safari yake ya masomo.
To God, asante. To God be the glory, honor, for it has taken his hand. Thank you, Makadara, for singing that song. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. And therefore, I now offer myself, Archbishop, in that aspect of social responsibility within the church and community, I offer myself. Wherever there is need to be called upon, I offer my support to my church 100%.
Askofu Dr. Mary Nzyoki amewashukuru wote waliomshikilia kwenye safari yake ya masomo, akiwemo Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa kujitolea kwa moyo mkunjufu na hata kugharamikia masomo yake, wazazi wake walioanzisha safari hii, familia na pia washiriki wa kanisa.
To the one who has 100% stood with me, he's become my best friend. He is my best friend. Archbishop has never abandoned that role and responsibility. He has supported me financially. He's paid for all my academic expenses, all of it, all of it, from his own pocket.
Fredrick Wambua, Undugu TV.